Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, twaleta mahitaji yetu, Baba wa mbinguni, twaleta mahitaji yetu, ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, Baba wa
Oh, twaja twaja
Inua mikono yako juu kabisa, fumba macho yako na kumwabudu Bwana. Mwabudu Yesu katika roho na kweli, paza sauti yako.
Baba wa mbinguni,
twaja
Twaja mbele zako Yesu wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
twaja mbele zako Baba wa mbinguni, Twaja mbele zako ewe Baba,
mbele zako Haleluya. Inua mikono yako juu kabisa, fumba macho yako.
Twaja mbele zako
Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako Yesu wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Yes, ndiyo Bwana.
mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako
ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
twaja twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja
twaja mbele zako twaja mbele zako, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Twaja Yesu moyoni mwangu, Karibu Yesu,
Yes, Lord. Endelea kububujika mbele za Bwana, mkaribishe Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako.
Karibu
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu We
Moyoni
karibu Bwana,
karibu Yesu, useme
endelea kuomba, karibisha Roho Mtakatifu mahali ulipo. Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 karibu Yesu.
karibu
Inua mikono yako juu kabisa, sema e Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema e Bwana Yesu, wewe peke yako ni Mungu mwenye mamlaka unayetawala na kumiliki. Sema ninakualika sasa, ukaribie ndani ya moyo wangu, utawale peke yako. Roho wa uweza, ninakukaribisha, ninaomba tawala ndani ya moyo wangu, utawale peke yako asubuhi ya leo, utawale peke yako na ishara zako, utawale peke yako na kibali chako. Endelea kuomba, inua mikono yako juu. Nipate wapi wa mama ombolezao? Nipate wapi wa baba kwa vijana watakaoomboleza kumkaribisha Roho Mtakatifu? Endelea kuomba, mwalike Roho wa uweza. Endelea kuomba, mwalike Roho wa mamlaka. Mwambie Roho Mtakatifu karibu, mwambie Roho wa mamlaka, ninakukaribisha. Ninaomba utawale ndani ya moyo wangu, ninaomba utawale na nguvu zako sasa, ninaomba utawale na kibali chako, ninaomba utawale na nguvu zako. Roho Mtakatifu karibu, karibu, ukaribie kwenye mioyo yetu, ukaribie na nguvu zako, ukaribie na kibali chako. Roho wa uweza, ninakukaribisha. Peke yangu siwezi bila wewe, siwezi kuitwa mwokovu pasipokuwa wewe, siwezi kujitambulisha kwamba nimeokoka usipokuwa na wewe moyoni mwangu, siwezi kujiaminisha kwamba ni mtakatifu usingekuwa na wewe moyoni mwangu, siwezi kusema mimi ni mwenye haki ukiwa mbali na mimi Bwana. Roho wa uweza, ninakualika, ninakualika, karibu, karibu, utawale sasa ndani ya moyo wangu. Nimekuwa kama ayala, nimekuwa kama niliyetupwa, nimekuwa kama niliyeachwa. Ninaomba Bwana karibu, ukaribie ndani ya moyo wangu. Daudi anaomba, anasema, ni neno moja nimelitaka kutoka kwako, nalo ndilo nitakalo linena na kulitamka. Nikae katika uwepo wako Roho wa uweza, nikae katika nguvu zako Roho wa mamlaka. Ninakualika sasa, ninaomba tawala moyo wangu, ninaomba tawala maisha yangu, ninaomba tawala familia yangu, ninaomba tawala ibada yangu. Angalia nimeacha maboma, angalia nimeacha biashara, angalia nimeacha miradi yangu, nimekuja imani mwako kukuomba wewe, nimekuja imani mwako kukuabudu wewe. Itanifaa nini nije mtupu, niondoke nikiwa mtupu? Umesema kwako zimejaa ghala za baraka. Ninaomba karibu ndani ya moyo wangu. Kuna wakati nilifarakana na wewe pale ambapo nilitenda dhambi, kuna wakati nilifarakana na wewe pale ambapo nilivunja amri zako. Roho wa uweza, ninakukaribisha. Endelea kuomba, inua mikono yako juu, wewe paza sauti yako, usitegemee kupaza sauti. Endelea kutengeneza connection yako na Bwana. Mwambie Bwana, sikukuacha, sikukuacha bure, ni dhambi ilininyemea. Sikukuacha bure, ni dhambi ilinikamata. Sikukuacha bure, ni dhambi ilikamata hatua zangu. Ninakukaribisha sasa, ninaomba utawale na nguvu zako. Roho wa uweza, karibu, karibu. Roho wa mamlaka, karibu. Roho wa ushindi, karibu. Wewe peke yako ninakuabudu, wewe peke yako ninakutukuza. Wewe peke yako ni mwema, wewe peke yako ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe, unayevunja mapingu ya dhambi, unayevunja mapingu ya laana, unayevunja mapingu ya mateso, unayevunja mapingu ya kale. Ninaomba karibu sasa, karibu. Nimekuwa mpweke, umepo uliponiacha.
Wamenizingira, umeniacha peke yangu, watesi wamenizingira kila upande, hawataki kunipa nafasi ya ushindi. Watesi wamenizingira kila upande, hawataki niendelee mbele, hawataki nipige hatua. Umebaki peke yako Bwana, umekuwa kama umenyamaza, umekuwa kama umetulia, umekuwa kama umenitupa, umebaki peke yako na kutegemea. Umesema ijapokuwa nitakuacha kwa kitambo kidogo, lakini sitakuacha kabisa. Roho wa mamlaka, ninakualika, ninaomba karibu, karibu, ukaribie ndani ya moyo wangu, ukaribie ndani ya maisha yangu, ukaribie Bwana, ukaribie katika familia. Angalia familia yangu inavyoteseka, angalia familia yangu imejawa na ukame, hakuna baraka tena ndani ya familia, hakuna amani tena ndani ya familia, hakuna upendo tena ndani ya familia, yote kwa sababu ya lango, lile lango la maovu lililoingia, lango la dhambi lililoingia, adui akapata nafasi kuipiga familia. Ninakualika sasa, mwenye uweza, hurumia familia yangu, hurumia ndoa yangu. Angalia ndoa yangu inaenda kuharibika, angalia ndoa yangu inaenda kuvunjika. Uko wapi Mtakatifu? Wewe ni mwasisi wa ndoa, ninaomba jenga ndoa yangu. Umesema mimi ni mfinyanzi, unayefinyanga, unayejenga vyombo. Ninaomba finyanga ndoa yangu sasa, ninaomba finyanga familia yangu, ufinyange ndoa yangu na watoto wangu, ufinyange uchumi wangu, ufinyange biashara yangu, ufinyange kanisa lako. Ninakuomba Mtakatifu, ninaomba achilia rehema zako, ninaomba achilia kibali chako. Umesema katika neno lako, pale ambapo utanikosa, kwa kweli mimi Mungu nitalia, lakini nitajificha nisionekane ya kwamba ninalia. Roho uweza, ninaomba toba, ninaomba toba na rehema mahali ambapo nimekufanya umelia kwa sababu ya dhambi. Ninaomba toba na rehema mahali ambapo nimekufanya umelia kwa sababu ya makosa yangu. Ninaomba toba Mtakatifu, mahali ambapo nimekusikitisha, mahali ambapo nimekuhuzunisha, mahali ambapo nimekukwaza, mahali ambapo nimevunja amri zako. Roho uweza, ninaomba toba, naomba toba, naomba rehema. Angalia dhambi, dhambi imepofua macho ya rohoni. Angalia dhambi, dhambi imekamata hatua, imekamata hatima, imekamata baraka na mafanikio. Roho uweza, ninaomba toba, ninaomba toba na rehema mbele zako. Tuende kwa nani tena? Hakuna aliye kama wewe, hayuko mbadala wako, hayupo, hayupo mbadala wako, hayupo kuchukua nafasi yako. Hata sasa tunakuadhimisha, hata sasa tunakuabudu, hata sasa tunakutukuza. Tunaomba achilia rehema, achilia rehema na msamaha wako, achilia rehema na damu yako. Endelea kuomba mama, endelea kuomba baba, endelea kuomba kijana binti, endelea kuomba. Itia rehema za Bwana, itia rehema za Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisamehe pale nilipokutenda dhambi, nisamehe. Endelea kuomba, mwambie Mtakatifu ninanyenyekea, mwambie Mungu wa Israeli ninanyenyekea. Angalia dhambi inanizomea, angalia dhambi inanicheka, angalia dhambi imenifanya nanuka, nanuka zaidi ya mzoga, nanuka zaidi ya kinyesi, nanuka zaidi ya harufu mbaya. Ninaomba nitakase sasa, ninaomba nioshe sasa, ninaomba nifanye kuwa mpya. Umesema mtakapoomba maombi mengi, mimi Mungu nitaficha uso wangu, nisiwaelekee wala kuwasikia, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Dhambi kwako ni machukizo, dhambi kwako ni uasi, dhambi kwako ni laana. Ninaomba toba Mtakatifu, ninaomba toba, naomba toba na rehema, ninaomba nitakase sasa, unioshe kwa damu yako, osha kanisa lako, osha watoto wako waliokuja katika ibada ya leo, ile damu yako ya utakaso, ile damu yako ya Pasaka ikatakase sasa, ile damu yako ya urejesho ikatakase sasa. Ninaomba nioshe sasa ule utu wa kale, ule utu wa dhambi, ule utu Asili, ninaomba uwe kwa damu yako, uwa utu wa kale mtakatifu, uwa utu wa dhambi mwenye uweza, uwa utu wa matendo ya kale. Ninaomba uwa, uniinulie utu mpya, ule utu wa mbinguni unaotenda mapenzi yako, unaotenda haki yako, unaotenda kweli yako. Roho wa uweza, ninakuomba iachilie damu yako sasa, ile damu yako ya agape, ile damu yako takatifu, ikatakase nafsi zetu, ikatakase roho zetu, ikatakase njia zetu, ikatakase hatua zetu. Roho wa mamlaka, ninakuomba, ninaomba nitakase. Kuna wakati natenda dhambi, yako mambo ambayo wewe huyapendi, ila mimi nayapenda, yamekuwa yakinifarakanisha na wewe. Kwa vile ninavyokupenda mtakatifu, ninaomba ondoa, ondoa yale yote ninayoyapenda, lakini wewe huyapendi. Ninaomba ondoa, ondoa yote ambayo wewe unayachukia, lakini mimi nimeyakumbatia. Ninaomba yatoeshe ndani ya moyo wangu, ninaomba yatoeshe ndani ya nafsi yangu, ninaomba yatoeshe ndani ya roho yangu. Ninaomba nitawaliwe na wewe, nitawaliwe na wewe mwenye uweza. Ninaomba achilia kibali chako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako. Wapo maadui walionizingira, wapo maadui walionikamata. Ninakuomba sasa, utawale na kibali chako, utawale na rehema zako, utawale na ushindi wako, utawale na nguvu zako. Wapo wakuu wa giza waliotanda ulimwengu wa roho, wapo watesi waliotanda ulimwengu wa roho, wanaotaka tumalize vibaya. Ninaomba mtakatifu ukawaangushe chini. Ninaomba mwenye uweza ukawateketeze sasa, ukawaangamize sasa, ukawaporomoshe sasa. Wakuu wa giza, mamlaka za giza, ninaomba ukaziangushe. Utawale ndani ya mwezi wa 12, utawale na nguvu zako, utawale na kibali chako. Endelea kuomba, vuruga mipango mibaya, omba, vuruga kila mpango wa giza waliokupangia mwezi wa 12. Omba, vuruga sasa, paza sauti yako. Haya, vuruga mipango ya waovu, haya, vuruga mipango ya wachawi, haya, vuruga mipango ya giza. Endelea kuomba, paza sauti yako. Haya, vuruga mipango yao sasa. Nione watu wakiomba. Omba, paza sauti yako. Endelea kuomba, vuruga ajenda zao.
Unastahili kunyenyekewa Jehova, unastahili.
Jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Kwa jina lako Yesu, ninavuruga mipango ya maadui, ninavuruga mipango ya watesi, ile mipango ya waovu walionipangia, ile mipango ya wachawi walionipangia, ninaivuruga sasa, naivuruga. Ulimwengu wa roho navuruga mpango mbaya, ule mpango wa kuninasa, ule mpango wa ajali, ule mpango wa mauti, ninauvuruga leo, na uteketeza leo, na uangamiza leo, na ulaani leo, na uchoma leo, na upindua leo, na wapasua pasua leo, na wapindulia mbali wale wakuu wa giza, watawala wa giza, mamlaka zao, falme zao, tawala zao na ngome zao, nazipindua pindua, ajenda za giza nazipindua, wanaonipeleleza kwa njia ya harufu, wanaonipeleleza kwa njia ya viambata, napindua pindua sasa, napindua ngome zao, napindua mamlaka zao, napindua tawala zao, na wapindulia mbali, hawatanikaribia katika anga la hatima yangu, na wapindulia mbali, hawatanikaribia katika anga la baraka zangu, na wapindulia mbali leo watawala wa giza, waovu wote, na wakung'uta sasa, hawataniona tena. Mwanzo wa mwezi wa 12 hata mwisho wa mwezi hawataniona tena, hawataona familia, hawataona uzao, hawataona biashara, hawataona ndugu, hawataona wazazi. Nakataa, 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 nakataa mipango ya waovu.
Haitatimia. Mipango ya wachawi haitatimia. Mipango ya waganga haitatimia. Mipango ya mapepo haitatimia. Mipango ya majini haitatimia. Nakataa sasa, omba, kataa. Waliopanda, waliopanga wapande magonjwa, waliopanga wapigwe na magonjwa, wapigwe na maradhi, wapatwe na habari mbaya, habari za kukunyong'onyesha, habari za kukuhuzunisha, habari za kukufedhesha. Nakataa sasa habari mbaya nazikataa, habari za waovu nazikataa, habari za kuzimu nazikataa, habari za kichawi nazikataa sasa. Hakuna mpango utakaotimia, utakaotimia juu ya kanisa, utakaotimia juu ya familia, utakaotimia juu ya taifa. Ile mipango ya waovu, ile mipango ya chawi, ile mipango ya mapepo, naikataa sasa, na ilaani sasa, naipangua sasa kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Inua mikono yako juu, fumba macho yako,
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
fumba macho yako, inua mikono yako juu,
Wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kupewa.
inua mikono yako juu, fumba macho yako, nyamaza kimya. Unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza. Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Yesu.
Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, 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 unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu.
Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wewe. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wewe. Sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wewe,
Unaweza, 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 unaweza Yesu.
unaweza.
Unaweza, unaweza Yesu.
Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, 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 unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu.
Amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, wewe pekee ni Mungu mkuu unayeweza mambo yote. Ninakuomba sasa ukaniwezeshe katika vita yangu, katika majaribu yangu, katika mateso yangu. Sema Roho Mtakatifu, ninakualika utawale na nguvu zako, utawale na kibali chako, utawale na mamlaka yako. Sema kuanzia sasa na mkataa shetani na kazi zake. Kuanzia sasa nakataa mapepo na kazi zake. Kuanzia sasa nakataa majini na kazi zake.
Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Pigie Yesu makofi makubwa. Pigie Yesu makofi makubwa. Karibu keti na Mungu akubariki. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Tarehe 1. Mwezi wa ngapi? Wa 12, si ndio? Haleluya, haleluya. Si ungepiga makofi mweza kuona mwezi wa 12. Wako maadui ambao walitamani umwezi usiuone kabisa kabisa, lakini Yesu amekupa kibali. Sema amen. Na kama vile ambavyo umeuona mwezi wa 12, basi utaenda kuziona baraka nyingi za Yesu Kristo katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama vile ambavyo tunaenda kumaliza huu mwaka, ndivyo matatizo sugu nayo pia tunaenda kuyamaliza katika maisha yako. Wale maadui waliokuzongazonga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 12 unapoenda kuisha, na wao tunaenda kuwamaliza kwa jina la Yesu. Na naomba nitoe tangazo, sema toa tangazo. Mwezi huu wa 12 tutakuwa tuna mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka. Sasa mkesha huo utakuwa ni kimbembe, mwambie jirani yako utakuwa ni kimbembe. Waimbaji wakubwa maarufu tutakuwepo nao hapa, na watumishi wa Mungu wakubwa maarufu pia nao tutakuwepo nao hapa. Sema tena amina kubwa kabisa. Waliozani wametulaza, mwambie jirani yako hatukulala. Sema amen. Tulikuwa tunatega mitambo, tuliwapa muda tusikie watasema nini. Haleluya, haleluya. Unajua kuna wakati simba akinyeshewa na mvua unaweza ukazani ni mbwa. Ukasema huyu mbwa huyu amenyeshewa, manyoya yake yamelala, lakini kumbe ni simba. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Yesu anataka ingie kazini tena kupambana na maadui zako waliosalia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa pekee tuko ndani ya mwezi wa 12 na namba 12 kibibilia huashiria namba timilifu. Sema namba timilifu. Kibibilia namba hii 12 huashiria kabila 12 la wana wa Israeli. Lakini pia namba hii 12 huashiria wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Mwanzilishi wa timu hapa duniani alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu aliandaa timu watu 12 kwa ajili ya kupambana na shetani. Na ifahamike kwamba kule mbinguni kuna wazee 24. Sema amen. Wazee hawa 24 ni wazee ambao kabila 12 la wana wa Yakobo, lakini pia kabila 12 timu wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Ukiwajumlisha hapo na wapata wanakuwa ngapi? 24. Wazee hao 24 manake kabila 12 la Yakobo, lakini pia wanafunzi 12 la kabila 10 timu ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa timu hii ambayo Yesu aliiandaa ilikuwa ni timu ya kupambana na shetani, ya kuvunja nguvu za giza, ya kutatua matatizo sugu yaliyowatesa watu katika maisha yao. Ni lazima uelewe kwamba mwezi wa 12 unakuwa umebeba matukio mengi makubwa. Watu wengi unakuta kuanzia Januari, kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, anakuwepo ndani ya moyo wake hana kiu kabisa kwenda nyumbani kwao kijijini alikozaliwa. Ila ukishafika mwezi wa 12, yuko lazi auze hata kiwanja, yuko lazi akope hata mkopo SACCOS, akope hata benki, aende kijijini kwao ndani ya mwezi wa 12. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini mwezi wa 4, wa 5 unakuwa una kiu ya kwenda kwenu kusalimia, ila mwezi wa 12 unapofika ndio unakuta mtu haelewi lolote, moyo wake tu unamsukuma lazima uende nyumbani. Na ndio maana kuna wengine wanaota mpaka ndugu wanawatokea mwezi wa 12. Vipi tuambie unakuja hauji kwenye ndoto? Unakuja, nipo najipanga, nitafika. Ushakuuliza kwamba kwa nini hii kiu inakuja sana wewe ndani yako mwezi wa 12? Watu wengi ndani ya mwezi wa 12 wanaenda majumbani mwao, mikoani mwao, kwenye asili zao walikozaliwa, asilimia kubwa wanaenda kuhesabiwa sensa.
Na ifahamike kwamba sensa mwanzilishi hakuwa ni Mungu, alikuwa ni Shetani. Maandiko yanasema sensa ilianzia pale ambapo Daudi aliingiwa na Shetani, aliagizwa na Shetani kwamba awahesabu wana wa Israeli. Na baraka ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu, alimwambia kwamba kama vile mchanga wa baharini ambavyo huwezi kuhesabika, kama vile ambavyo nyota za angani haziwezi kuhesabika, ndivyo ambavyo uzao wako utakavyokuwa. Lakini Daudi alipoingiwa na Shetani, Shetani akamshawishi Daudi awahesabu wana wa Israeli. Maanake alimshawishi Shetani, alimshawishi Daudi afanye sensa. Sema amen. Kikawaida sensa kutoka kwa Mungu, sensa ilitoka kwa Shetani. Sasa Daudi alipofuata maagizo ya Shetani kwenda kuwahesabu wana wa Israeli, Mungu alimpa adhabu Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sensa ilikuwa mpango wa Mungu au agizo la Mungu. Vivyo hivyo leo kuna sensa ya kiroho. Unakuta mtu ndani yake ukifika mwezi wa 12 haumwambii jambo lolote, haumwambii kitu chochote, yuko lazi atamwache mume wake nyumbani amechukia, yuko lazi amwache mke wake nyumbani amechukia, aende tu kijijini kwao. Anaenda kufanya nini? Kwa sababu anaenda kwenye sensa, sema sensa. Sensa ya kichawi. Ndio anafika kule anaanza kuambiwa, oh, nenda kwanza pale makaburini. Unakuta mtu anasema odi wakuu, nimekuja kina baba kina mama, nimekuja kuwasalimia. Lakini akiwa mjini hapa ndo naye anaomba na hudhuria ibada. Ila akienda kijijini kwao anaenda kupiga magoti kwenye makaburi kuabudu wafu. Mwezi wa 12 ni mwezi wa hatari. Roho za kafara nyingi sana zinakuwepo ndani ya mwezi wa 12. Roho za ajali nyingi sana zinakuwepo ndani ya mwezi wa 12. Shetani anapata nguvu kubwa ya kuwateka watu na kuleta maafa kwa watu ndani ya mwezi wa 12. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna namba 12 shetani anaipiga vita sana. Shetani anaiwinda sana namba 12. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka chai wasikie. Ndio unakuta mtu akienda kijijini anaamka anakuta amenyolewa nywele, anaamka anakuta amechanjwa chale, anaamka anajikuta na mavumbi amechafuka, anajiuliza tatizo nini? Ni kumbe tatizo pale ambapo ulienda kwenye sensa ya kichawi. Na ndio maana watu wengi nyota zao na hatima zao zimekamatwa, kwa sababu pale ambapo walienda kwenye sensa ya kimizimu, walipoenda kuhesabiwa, kusema za kweli wewe unakuwa hujielewi. Na hiyo tabia desturi walionayo wengi sana ni Wachaga. Wapo Wachaga, wapo Wahaya na makabila mengine mengi hapa Tanzania. Sema amina kubwa kabisa. Desturi yao ukifika mwezi wa 12 waambie jambo lolote, watafanya juu chini, waende kwenye matambiko ya kimizimu. Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sema amen mpaka chai wasikie. Leo ninavunja mkataba wa mizimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama umeambatanishwa na huo mkataba wa mizimu, ninauvunja kuanzia leo. Wewe unayeandika utaandika somo linasema ndoto na maana zake. Ndoto na maana zake. Leo nimekuja na ujumbe unaoelezea habari za ndoto na maana zake. Ni muhimu sana uweze kujua ndoto ambazo unaziota kila siku, na hizo ndoto umekuwa hujui maana zake, zimekuwa zikikuletea shida na matatizo. Hasa leo kuna ndoto kadha wa kadha ambazo Roho Mtakatifu amenipa, ambazo pengine uliwahi ziota au utakuja uziote, au kuna mtu aliwahi kuziota na ukawa hauelewi maana yake. Leo nimekuja na somo linasema ndoto na maana zake. Na kabla sijaanza hili somo, nianze kwa kuelekeza kwamba ni haki kila mtu aote ndoto. Sema amina. Muulize jirani yako, unaotaga ndoto? Muulize tu, usimuone aibu, mwambie jirani, unaotaga ndoto? Amekujibuje? Anaotaga ndoto. Kuna wengine waotagi ndoto, na kama wote ndoto hilo ni tatizo la kiroho, unahitaji kuombewa.
Tunapoongelea habari ya kuota ndoto, tunaongelea habari ya ulimwengu wa roho. Huwa naongea hapa kila siku kwamba matokeo ya ulimwengu wa mwili yanaanzia kwanza rohoni. Sasa mambo yote huwa yanaanzia rohoni. Hakuna mtu ambaye haoti ndoto hapa duniani. Asiyeota ndoto ni marehemu peke yake aliyekufa. Hata kichaa anayeokota makopo barabarani anaota ndoto. Hata kichaa ambaye amechanganyikiwa akili ni mwenda wazimu, akilala anaota ndoto. Ndoto ni lango la kuongea, ndoto ni lango la kupitishia taarifa. Sasa itategemea hiyo ndoto imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani au imetoka kwenye mawazo. Kuna ndoto za aina tatu. Ndoto ya kwanza inatoka kwa Mungu, ndoto ya pili inatoka kwa shetani, lakini pia ndoto ya tatu inatoka kwenye mawazo yako. Kuna watu wanaota ndoto kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo wanazifanya. Wakishafanya shughuli nyingi katika uso huu wa kidunia, wakilala wanaota ndoto ambazo shughuli ambazo wanazifanya. Lakini kuna ndoto ambazo wachawi wanaweza kukuletea ili kuharibu maisha yako. Lakini pia kuna ndoto ambazo Mungu anaweza akakuletea kukupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea ulimwengu wa roho. Sema amina kubwa kabisa. Elimu ya ndoto ni elimu nzuri watu kujifunza na kuelewa, kwa sababu katika Biblia Yesu ndiye Mungu ameielezea, na katika watu ambao walikuwa wakijua elimu ya ndoto na kutafsiri watu ni Yusufu. Alikuwa akiwatafsiri watu pindi walipokuwa gerezani. Kitabu cha Mwanzo 40 na mstari wake wa 5 pale. Mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, wakaingia naye gerezani vijana, mmoja wao akasema, hakika nimejiona katika ndoto na kamua ulevi mnyweshaji. Na mwingine akasema, hakika nimejiona katika ndoto na beba mikate juu ya kichwa changu ambayo ndege wanaila. Tuambie tafsiri yake, kwa yakini sisi tunakuona miongoni mwa watu wazuri. Haleluya, haleluya. Enyi wafungwa wawili, mmoja kati ya ninyi atarejeshwa kazini kwake, akamnyweshe bwana wake ulevi, ama yule mwingine atauawa kwa kusulubiwa na ndege watamla kichwa chake kimeshakatwa. Ndoto mara nyingi Mungu hufunua mapenzi yake kwetu kwa njia ya ndoto zenye unabii. Kitabu cha Isaya pale, amen. Kitabu cha Hesabu 12 na mstari wake wa 6. Hesabu 12 na mstari wake wa 6. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Hebu sema katika ndoto. Hebu sema tena katika ndoto. Tamka tena, sema katika ndoto. Haleluya, haleluya. Sasa hapa Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu, nitasema naye katika ndoto. Sasa kipawa hichi zamani manabii walikuwa wanavuviwa, lakini leo watu wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kipawa hichi cha kinabii cha kuota ndoto kila mtu anacho, na kila mtu Mungu ana haki ya kusema naye. Hizi sio zama za kusema mtu niulizie kwa Mungu, Mungu anasema nini, Mungu anaongea nini. Kuna wakati unaweza ukaamua mwenyewe kuomba na Mungu akakupa majibu na kukupa maelekezo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa sababu hawako kiroho sana, Mungu ndiye Yesu hujitokeza katika ndoto. Ndio maana kila mtu wa ngazi zote huota ndoto, kama vile mfalme Mungu alimletea ndoto na maana zake na tafsiri za ndoto. Baada ya miaka miwili kupita, Farao aliota ndoto, wachawi wa Misri. Kitabu cha Mwanzo pale, utasoma kitabu cha Mwanzo kwa muda wako, utaandika Mwanzo 41 mstari wa 7, amen, mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Na kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na mstari wake wa 17. Na hiyo Hesabu 12 mstari wake wa 6. Tutaanza na hii ndoto ambayo inawatesa watu wengi na hawaelewi maana yake. Sema amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Sema amina kubwa mpaka chai wasikie. Sema amen mpaka mizimu isikie wewe. Pigia Yesu makofi makubwa kabisa. Watu wengi leo wamekuwa wakiteswa na ndoto. Mtu nakuta analala usiku, anaota ndoto ana mimba. Sema amen. Unakuta mtu amelala anajikuta na mimba kubwa. Kuota ndoto na mimba ni madhara katika ulimwengu, katika mwili wako. Kama unaona mimba yako imekaa uchi, maana yake dhambi na roho ya mauti inakufuatilia. Ukiota ndoto na mimba, hiyo sio ishara nzuri. Sema amen. Ukiota ndoto na mimba ni ishara ya dhambi. Sema amina. Kama umejiota na mimba, manake ni dhambi, kwa mujibu wa kile kitabu cha Zaburi 7 na mstari wake wa 14. Maandiko yanasema, tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya mazala, amezaa uongo. Anapoongelea uongo anaongelea dhambi. Sema amina. Ukilala usiku ukiota ndoto una mimba, tafsiri yake ni kwamba dhambi imekaa pamoja na wewe. Asa ndoto huwa zinakuja kwa maana tofauti tofauti. Sema amina. Na ninaomba watu wote walioko nje waingie ndani. Ndoto zinakuja kwa maana tofauti tofauti. Ndoto unaweza ukaota ndoto moja ikawa na maana mbili au tatu tofauti tofauti. Sasa siongelee kwamba ukiota ndoto na mimba maana tafsiri yake kwamba ni dhambi tu, hapana. Ila asilimia kubwa ukiota ndoto una mimba manake ni dhambi. Manake kuna dhambi ambayo iko ndani yako inataka ikutafune au inataka ikumeze au inataka ikufarakanishe na Mungu wa Israeli. Ukiota ndoto na mimba manake ni dhambi. Hasa kama una dhambi ukijiota ndoto na mimba manake Mungu anakupa taarifa uingie kwenye toba, kwenye maombi ya toba. Maombi haya ya toba ndio ambayo yataenda kuua ile mimba ya dhambi iliyoko ndani ya maisha yako. Lakini pia ukiota ndoto na mimba na ni mtakatifu wa Mungu, ndio maana nimesema kuna ndoto za aina mbili. Kama umeokoka, hautendi dhambi, unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, dhamira yako mwenyewe na kushuhudia kwamba wewe ni mwenye haki, na ukaota ndoto una mimba, manake ni kwamba kuna mimba ya baraka na mimba ya laana. Kama unaota ndoto na mimba na ni mtenda dhambi, manake ni mimba ya laana. Lakini kama ni mtakatifu, manake hiyo ni mimba ya baraka. Manake Mungu anakuonyesha kuna baraka ambayo inakuja, utaenda kuizaa siku za mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtakatifu, unatenda mapenzi ya Mungu na haki za Mungu, na umeshika amri zake na umekataa dunia na matendo yake yote. Sasa utakapoota ndoto ya namna hii una mimba, manake ni alama nzuri, alama ya baraka, lakini pia ni alama ya ushindi katika maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka chai wasikie. Sasa ukiota ndoto na mimba, nimekupa tafsiri hizo mbili za hiyo ndoto. Kama umeota ndoto na mimba na ukijiangalia mwenyewe ulikuwa ni mwombaji, ulikuwa ni mtakatifu, takatifu umeisha, ukajiona una mimba, manake Mungu anakuambia uingie kwenye toba haraka sana. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unapotenda dhambi manake unajiwekea deni. Deni mshahara wake wa dhambi ni mauti. Sasa utajitengenezea deni, utashindwa kulilipa, utajikuta mauti inakuangukia. Ndio maana watu wengi leo mambo yao mengi yamekuwa yakifa kwa sababu ya dhambi inadai mshahara. Na kwa sababu mshahara wake ni mauti, watu wengi wamekuwa wakifa vifo vya kabla ya wakati. Watu wengi wamekuta wakipoteza hatima zao na baraka zao na miradi yao na familia zao na hatima zao, kwa sababu dhambi ina tabia ya kudai mshahara. Unapotenda dhambi leo, unapofurahia kutenda dhambi, unapofurahia kutembea na mume wa mwenzio na mke wa mwenzio, elewa kabisa ni dhambi unaitengeneza na utakuja kuilipa. Leo unaweza ukawa unafurahia, ila kesho kuna gharama kubwa sana utakuja kuilipa.
Leo unaongea uongo, unaona ni kawaida, unaona haina shida, ngoja niongee uongo nivushe hapa, ila kesho kuna deni kubwa la uongo ambalo utakuja kudaiwa, litapelekea mauti, ukashindwa kulipa hilo deni, ukakuta kile ambacho ulikiokoa nacho pia umekipoteza siku za mbele. Kwa sababu gani? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa ukiota ndoto na mimba, manake ni alama ya dhambi, lakini kama ni mtakatifu ukiota ndoto na mimba, manake ni alama ya baraka na ushindi. Sasa kuna ndoto hii nyingine ambayo watu wengi wanaota. Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa usingizini. Ndoto hii imekuwa ikiwatesa watu wengi, sio wapagani, sio Wakristo, sio walokole, watu wa aina zote wamekuwa wakiota ndoto wanazini ndotoni. Sasa unapoota ndoto unazini ndotoni, na maana yake leo watu wengi wamekuwa wakipoteza baraka zao pale ambapo wanaota ndoto wanazini ndotoni. Mtu analala anaota ndoto anazini, na ndio maana familia nyingi leo zimekuwa zikipitia shida. Unakuta mke analala anaota ndoto anaingiliwa na mwanaume mwingine kwenye ndoto, na mume wake akitaka alale naye anakuwa mkali, anamwambia achana na mimi, kaa mbali. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, manake unakuwa umeshaolewa na mwanaume mwingine. Na hapo ndo maana ndoa nyingi hupelekea kuvunjika. Ndoa nyingi hupelekea amani hakuna ndani ya ndoa, hakuna maelewano. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwanaume mwingine ameingia kwenye hiyo ndoa, na kwa sababu ameingia, unakuta hakuna maelewano tena. Ndio maana unakuta huyo mwanamke anayeota ndoto anaingiliwa na mwanaume kwenye ndoto, anaota ndoto anafanya tendo la ndoa, anakuwa anasikia raha zaidi pale ambapo anaona hicho kiumbe anapofanya naye tendo la ndoa. Lakini ukifika muda mume wake kumuingilia, anasikia maumivu, anasikia mateso, hajisikii raha, hafurahi. Anaona kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho yupo mwanaume aliyemuoa. Haya mambo ni lazima tuyaweke wazi. Sema amina kubwa kabisa. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya ulimwengu wa roho. Watu wengi wanaota ndoto wanafanya mapenzi kwenye ndoto. Unakuta binti amekuwa akiomba, Mungu nisaidie niolewe, nipate mwanaume, niolewe, nikae na familia, nitulie. Ila kile kifika usiku wanaume wanamfuata, wakimfuata wanalala naye. Niambie, mwanaume akimwili atakuja atakuoa kweli? Ndio maana wanawake wengi leo wamekuwa wakipitia changamoto katika mahusiano yao. Unakuta mwanamke umefika muda kuchumbiwa, kusema za kweli anachumbiwa, mwanaume anamwahidi mambo mengi, mimi nitakuoa, wewe ndo peke yako nimekuona katika wengi Tanzania nzima, dunia nzima, ni wewe peke yako. Wanaidiana mipango mizuri, mwanamke ndo anatamba pale, anamposti na status, anamposti na TikTok, anamposti na Facebook, anasema kama mwanaume si ndio huyu nimempata, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo wa mwisho, full stop, funga kazi. Ngoja ifike miezi miwili mitatu, mahusiano yanavunjika. Unajiuliza, anayevunja mahusiano ni nani? Anayevunja mahusiano ni yule mwanaume anayelala na wewe ndotoni. Na ifahamike kwamba mwanaume wa mwilini na wa rohoni, mwanaume mwenye nguvu au mwanamke mwenye nguvu wa mwilini na wa rohoni ni yule wa rohoni na si wa mwilini. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho kuna ushirikina mkubwa, kuna uchawi mkubwa, kuna nguvu kubwa sana ulimwengu wa roho inayopaleti mambo kwa ukubwa sana. Sasa unapoota ndoto unazini kwenye ndoto yako, unapoota ndoto umelala unafanya tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume, maanake wewe uko chini ya kuzimu. Elewa kabisa, kwa sababu wale wanaume au wanawake wanaolala na wewe ndotoni wanapozini na wewe, elewa kabisa ulimwengu wa roho, nafsi yako inakuwa imeuzwa kuzimu. Elewa kabisa kuna vitu vya msingi ambavyo utavikosa ndani ya familia. Utashangaa kuna migogoro, kuna farakano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, maadui wamepata nafasi ya kukushambulia kupitia vile viumbe vinavyoitwa majini mahaba. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mwingine anakuta analala usiku anaota ndoto. Kulala na unapokuwa umelala usiku ukaota ndoto umelala na malaya, kulala na malaya kwenye ndoto. Kuna mwingine amelala anashangaa amekuja mtu kahaba, amekuja mtu malaya. Maana yake nini? Ukiota ndoto umelala na malaya ndotoni, mwanamke malaya, mwanaume malaya, maana yake ni roho ya ukengeufu wa kiroho. Kama umeokoka na ukajikuta umelala usiku ukaota ndoto umelala na malaya, Malaya amekuja amekuingilia kimwili, maanake ni kwamba sio muda mrefu utakengeuka. Kama ulikuwa ni mwana maombi, kiu ya maombi itapotea. Kama ulikuwa ni mhudhuriaji wa ibada, Jumatano upo, Ijumaa upo, Jumapili upo, ukiota ndoto umezini na malaya, elewa kabisa ile kiu ya ibada itapotea. Maana yake unapewa taarifa kwamba umezini na jini aina ya malaya, manake ni roho ya ukengeufu wa kiimani. Ndio maana watu wengi hupelekea hata ibada wanaacha. Watu wengi hupelekea hata mahusiano yao yanaharibika pale ambapo walilala waliota ndoto wamezini na mwanamke malaya au na mwanaume malaya. Ukiota ndoto ya namna hii, ukaota ndoto umeingiliwa na mtu ambaye unamuona kabisa huyu ni malaya, ingia kwenye maombi. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ishughulikie hiyo ndoto, omba kweli kweli, kwa sababu hakuna ndoto ambayo inakuja bure katika maisha yako. Hakuna ndoto ambayo inakuja bure katika wakati ambao umeiota hiyo ndoto. Sema amina mpaka chai wasikie. Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na ndugu, mwana ndugu, mzazi wa tumbo moja, ni kufundishwa au kukabidhiwa mikoba ya kichawi au ya uganga. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ukiota ndoto unazini na ndugu yako. Kuna mtu unakuta anasema nimelala naota, mimi nikilala naotaga ndoto kakaangu ananiingilia, dadangu ananiingilia, mamangu nimelala nimeota nafanya naye mapenzi, nimelala nimeota nafanya naye mapenzi babangu. Nisikilize, unapoota ndoto unazini na ndugu yako kwenye ndoto, manake ni kwamba unakabidhiwa mikoba. Kama kwenye ukoo wenu kuna roho ya uganga, manake unakabidhiwa mikoba ya uganga. Kama kwenye ukoo wenu kuna roho ya uchawi, manake unakabidhiwa roho ya uchawi. Kama kwenye ukoo wenu kuna roho fulani ambazo zinatesa familia, na ukalala ukaota ndoto unafanya mapenzi na ndugu yako ndotoni, manake ni kwamba ulimwengu wako wa roho kuna vitu ambavyo unavipokea kutoka kwenye hiyo mizimu ya ukoo wenu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, sio urizike nayo, sio kwamba uifurahie, sio kwamba uione ni nzuri, ni ndoto mbaya. Sema amen. Ndipo unakuta utakapoiota hiyo ndoto, roho za uaguzi zinaanza kukuingia, roho za utambuzi zinaanza kukuingia, roho za kuagua watu zinaanza kukuingia. Kwa sababu gani? Ni pale ambapo uliota ndoto unazini na ndugu kwenye ndoto, kwenye ndoto yako. Lakini pia kumuota mtu uliyemuona mchana kisha usiku ukamuota ni mpagani au ukamuona anafanya mapenzi, ujue ni mchawi, ni mganga au anafuga majini. Sema amina. Ukiota mtu umemuona mchana, kwa mfano leo wakati wa mchana umetembea tembea kwenye mizunguko yako, lakini ghafla ukashangaa umelala usiku, yule mtu ambaye ulimuona barabarani au njiani, ukaenda kulala usiku, mtu yule yule ukamuona kwenye ndoto. Ulipomuona ukashangaa anafanya tendo la ndoa na wewe, jua kabisa huyo mtu ni mchawi. Sema amina. Huyo mtu ni nini? Ni mchawi. Na hata kama sio mchawi, jua kabisa huyo mtu ni mganga. Hata kama sio mganga, jua kabisa huyo mtu anafuga majini. Haleluya, haleluya. Sasa zote hizi ni ishara za kiroho pale ambapo unaota ndoto za namna hii. Lakini pia kuna watu ambao wanaota ndoto, kama ukaota ndoto unazini na mchungaji. Kuna watu wanalala usiku wanaota ndoto wanazini na wachungaji, anaota ndoto anazini na mtume au na nabii. Ukiota ndoto unazini na mchungaji, utambue kuwa una mapepo au utambue kuwa una majini na mizimu ya ukoo wenu na kuzuia wewe usiokoke. Haleluya, haleluya. Ndio mtu unakuta anasema nimeota ndoto nazini na mchungaji na mtume na nabii. Nisikilize, mizimu ina tabia kukufarakanisha na mtu ambaye anakupeleka mbinguni. Utashangaa unaota ndoto mchungaji wako anakutaka kimwili, mtume wako, nabii wako anakutaka kimwili, na unaweza ukafikiria kwamba huyo mtume yuko namna hiyo, kumbe hapana. Ni mizimu ya ukoo wenu inakuondolea amani au imani ya kumwamini huyo mtumishi ili umkatie tamaa, ili uachane naye uendelee na mambo yako ya kidunia. Sasa ukiota ndoto unazini na mchungaji, elewa kabisa mizimu ya ukoo wenu inakuzuia usiokoke. Sema amina kubwa kabisa.
Kitu ambacho ninamshukuru Yesu mimi, hakuna mchawi ambaye anaweza akaichukua sura yangu. Hakuna mzimu ambao unaweza kuchukua sura yangu. Hakuna pepo wala jini ambao inaweza akachukua sura yangu. Sema amina. Ukiniona mimi ulimwengu wa roho umeniona mimi mwenyewe. Sema amina kubwa kabisa. Kama utamuona mchungaji anakutaka kimwili, au utakuja unione mimi milele yote. Mchawi hawezi akaivaa sura yangu hata mara moja, kwa sababu sura yangu ni moto. Na wachungaji wengi huwa wanavaliwa sura zao kwa sababu hawana nguvu za maombi. Mchawi haogopi cheo cha uchungaji. Mchawi haogopi cheo cha kinabii. Mchawi haogopi cheo cha utume. Hata ujiite nabii kiboko ya wachawi, hata ujiite nabii muuaji, hata ujiite nabii chinja chinja, hayo majina yote shetani akiangalia ulimwengu wa roho, akiona kweli ni mazito na wewe ni mwepesi, watachukua tu sura yako, wataenda kuitumikisha wanavyotaka wao, ila sio mimi. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa ukimuota mchungaji wako ukaona unazini naye ndotoni, jua kabisa mizimu ya ukoo wenu inakuzuia usiokoke. Wewe unaandika, utaandika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wake wa 7 na mpaka wa 17. Kuna ndoto nyingine hii, kama ukaota ndoto unazini na marehemu pale ambapo umelala usiku, ukaota ndoto unazini na marehemu, maana yake unaishi kuzimu chini ya giza, ni mla nyama za watu. Pale ambapo unalala unaota ndoto unazini na marehemu. Sema amina. Maana yake ulimwengu wa roho wewe pia unatumikishwa na mizimu ya ukoo. Maana yake wewe pia unatumikishwa na nguvu za kichawi. Unapolala ukaota ndoto unazini na marehemu, jua kabisa kuna cheo ambacho uko nacho. Ukilala ukiota ndoto unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye ameisha kufa au na mtu ambaye amekufaga miaka mingi. Maandiko yanasema hakuna patano kati ya watu walio hai au watu waliokufa. Maana yake ukimuota mtu aliyekufa, maana yake nafsi yako imechukuliwa mpaka kuzimu. Yaani hata kama iwe ni baba, hata kama iwe ni mama, hata kama iwe ni ndugu, akisha kufa leo, haustahili umuote tena.